Ni kweli nyoka kuzaa kenge, hiyo sisi tumeikataaga toka zamani, yani maana kwamba mtoto wa nyoka yeye atabaki kuwa nyoka tu, na hii anaithibitisha Tiffah Dangote, mtoto wa Chibu D, Diamond Platnumz, mtoto wa Bisandra Braza, ambaye kwa yale ambayo anayafanya sisi tunakubali kabisa. Mara kadhaa amekuwa akirepresent taifa letu fresh tu kupitia music, lakini pia amekuwa akiyafanya mengi makubwa kwenye maisha yake ambayo yanavutia watu wengi for sure. Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz, amekuwa na vitu vyake vingi tu. Sasa sijui ile kauli ya babake mzazi Diamond Platnumz kupinga kwamba eti hatamani kabisa kumuona mwanaye anafanya music kwenye maisha yake kwa sababu tu ya yale mengi ambayo yeye anayafahamu yapo kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Ameona watoto wa kike wamekuwa wakipitia kama itaweza kutimia. Nimezungumza hivi kutokana na mtoto mwenyewe yale ambayo anazidi kuyafanya. Utakubaliana na mimi pia kwamba kupitia TV yako pia hapa ya Hot Chamber HOT, utakubaliana pia na mimi kwamba mara kadhaa tumekusogezea story zinazoonyesha mengi ambayo anayafanya Tiffah Dangote yanayohusiana pia na kimuziki. Yaani ni tofauti kabisa na babake ambavyo nadhani anatamani Tiffah afanye vitu tofauti kabisa na music. Sasa kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka, Tiffah Dangote leo ametupa burudani moja hatari sana, na hii ni moja kati ya zile burudani ambazo zinaendelea kuthibitisha basi kwamba huyu mtoto talent ipo ndani. Hasa mara nyingi utasikia siku hizi wazazi wanasema nimeona mwanangu kupitia kitu fulani ambacho anakifanya, so nikagundua pia kwamba ana talent ya kufanya kitu fulani. Lakini hii hapa pia inaonyesha ni talent gani ambayo Tiffah Dangote yuko nayo. Anaenjoy na ngoma inaitwa Why, amefanya Platnumz humo ndani, yuko na mtu mzima The Ben, moja kati ya ngoma kali tu ambayo ilifanya vizuri kutokea hapa TZ Tanzania. Hasa mimi ningetamani pia usikie sound kali ambayo ina bang kwenye hii ngoma, lakini kile ambacho anakifanya Tiffah Dangote ujue hii vibe analitolea wapi. Kwa bahati mbaya, kutokana na protokali za TV yetu hapa, sitokupa hiyo vibe ama hiyo sound, lakini unavyomuona Tiffah Dangote kile ambacho anakifanya anayarudi kupitia ngoma ya babake, ngoma ambayo babake ameshirikishwa humo ndani inaitwa Why. Zile style tofauti tofauti ambazo alikuwa anazifanya babake mzazi kupitia ile ngoma ndio kitu ambacho anakifanya Tiffah wakati anaicheza ngoma hii hapa hii. Sasa sijui, lakini ninavyoendelea kukufahamisha pia mengine kibao anayofanya Tiffah Dangote, moja kati ya watoto wadogo ambao wanamiliki namba kubwa ya followers Instagram, Tiffah huyu. Na juzi kati pia unakumbuka nilikusogezea story ambayo inaonyesha umaarufu wa Tiffah Dangote unazidi kukua siku baada ya siku kutokana na yale ambayo anayafanya. Hii ni pamoja basi na kuwa na namba kubwa ya followers kwenye mtandao wake wa kijamii ukilinganisha hata na mtoto wa Chris Breezy, mtoto wa Chris Brown ambaye anamiliki followers milioni 1 kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini amezidiwa namba kubwa tu na Tiffah Dangote, takriban followers milioni 2 wote amempiga down, so iliwafanya kuingia kwenye headline moja. Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa na tabia ya kumfanya mtu yeyote ambaye anamkaribia ama anakuwa karibu na yeye, yeye pia anakuwa superstar, yani hivyo. Sasa kwa nini watoto zake wasifikie huko? That's why pia Tiffah Dangote amekuwa kila anachokifanya kinaenda viral. Ndio maana mara hii alipofanya hii ya kudance ngoma ya The Ben, ambapo utakubaliana na mimi pia kwamba moja kati ya vitu ambavyo kivitizama, though yeye pia ni mtoto mdogo, kuna maneno yameimbwa kwenye hii nyimbo ambayo hajui maana yake, lakini vitendo vyake vilikuwa vinaashiria kama anataka kuwa muelewa hivi wa haya maneno. Unajua kuna nyimbo ambazo zinaimbwa siku hizi unaambiwa hii nyimbo inabidi watoto wasisikilize kutokana na maneno yake. So ukisikiliza kwenye ngoma ya The Ben pamoja na Diamond Platnumz Why, kuna sehemu Chibu anaimba maneno fulani hivi ambayo alikuwa anaonyeshea mwenyewe kwa vitendo, na I think unakuwa unakumbuka. Sasa Tiffah amekuwa akionyeshea pia hizo namna, unajua vile. Sasa watu wanasema du, kuna brother pia nimeona hapo ameniandikia anasema huyo mtoto bwana ni kama watapata shida sana na watamkamatia mbali cause ni mapema sana. Sijui kuhusiana na mambo za club na music itakuwaje, lakini naona kabisa vibe tuko nalo hapa. Wale mabro ambao mnasema Chibwe mniekee huyo, kwa sababu wewe pia umetufanyia sana kwa dada zetu. Naomba muishie kwenye utani tu kama mnatania. Mimi naamini mnatania wanangu, au vipi? Au kuna ukweli kwenye vitu ambavyo mnavizungumza nyinyi mabro?
Lakini it's not a big deal. Mimi nafikiri mtoto anaweza kuwa na talent ya music lakini asiwe na vitabia fulani hivi vya kuboa au vipi? Mimi nafikiri inawezekana pia. Kwa hiyo tusiwazuie kabisa binti zetu kujihusisha na hizi mambo za music kama ambavyo anafanya Tiffah Dangote. Chibu alizungumza hapendi na atamani kumuona mwanae anafanya muziki. Sasa watu wanajiuliza, bro, mbona umepiga mwingi? Yani pesa zako mingi umezipatia kwenye music, asilimia karibia 100 hivi mafanikio yako yote umeyapatia kwenye music, lakini unasema hautamani kumuona Tiffah anafanya muziki. Huu muziki una kitu gani? Na kama ushajua ni mbaya, kwa nini usistop? Kama wewe unaendelea kufanya, basi mwanao pia atafanya. Katika watoto wa Diamond Platnumz ambao tunafahamu mpaka sasa hivi, ukimchukua Nillan, Tiffah, ukimchukua pia Dylan, lakini pia bila kumsahau Nasib, hawa ni wanne. Kuna mwingine tulisikia yuko Mwanza, huyo Mwanza bado hatujamwekea manani sana, kwa sababu alisema bi mkubwa wake hayuko tayari kumtoa. Unafikiri ni mtoto gani ambaye anawezekana moja kwa moja kabisa akajihusisha na muziki? Maybe sio kwa kutokea vile ambavyo itakuwa imepangwa, ni kwamba imetokea tu mara bu Ivan akafanya muziki. Sawa, lerudi kwenye story, labda una pendekezo lako mwenyewe tu kwamba unatamani kati ya hawa watoto wanne ambao nimekutajia hapa, yupi ajihusishe na muziki? Yani kwako itakuwa na vibe sana kama atafanya muziki. Sasa nimekutajia hapo, tuko na Nillan, Tiffah, D mwenyewe ambaye ni Dylan, bila kumsahau Nasib JR, copyright ya babake mzazi huyu kutokea 2+54 Kenya. Unaweza ukaniambia pia kwamba I think kama akifanya muziki Tiffah ama Nillan itakuwa ina make sense sana, au vipi? Au unaona ungana na Chibu Bao mzazi ambaye alisema atamani kuona watoto wake wakijihusisha na muziki kabisa, cause yeye ameona muziki bwana, so deal kabisa kwa watoto wa kike, kuna vitu haviendi sawa. Lakini pia sio mbaya, yeye ana watoto wa kiume Chibu, kwa hiyo bado anaweza akareplace tu. Maybe anatamani kumwona Nillan au Dylan anafanya muziki ama Nasibu ambaye ni copyright yake. So okay, so far so good. We pia zungumza sasa hivi na HOT Hot Chamber, unadhani kuna ubaya gani pia kama Tiffah D ataamua kufanya muziki? Mimi nafikiri pia kwake inaweza ikawa nyepesi kutoboa kwa sababu baba ndo huyo kashaenda viral kabisa. Kuna biashara nyingine ambayo Tiffah anaweza kaifagilia, ukiangalia ameanza kabisa kuaminia music na ameanza kupata mashabiki tangu akiwa mtoto. Kuna time Chibu alisema ana mpango wa kutoa ngoma na Tiffah, and Tiffah atapita kama kwenye chorus hivi. Asa huoni kama yeye ndo anamuingiza mwanae kwenye muziki mapema, na yeye ndo alisema atamani kumuona mwanae anafanya muziki. Chibu hapa inabidi uwe makini bro, lakini sio mbaya. Hakuna kitu ambacho tutajisikia vibaya kama tutakapoona eti Chibu ndo anamzuia mwanae asifanye muziki wakati mwanae anataka kufanya muziki. Yeye mwenyewe akuchaguliwa kazi au vipi vipi bwana. So stay tuned na HOT Hot Chamber, don't go anywhere. Mimi naitwa Sama and I will be back soon.